Ufunuo sura ya 3.
Umwandikie malaika wa kanisa la Sardi hivi: Ujumbe huu unatoka kwa yule anayekuwa na roho zile saba za Mungu na zile nyota saba.
Ninajua matendo yako. Hakika wewe umekwisha kufa, ingawa unajulikana kuwa mzima. Amuka, uimarishe kile kinachobaki, kinachokaribia kufa. Kwa maana nimeona kwamba matendo yako si makamilifu mbele ya Mungu wangu. Basi ukumbuke mafundisho uliyopokea na yale uliyosikia, uyashike na kugeuka toka zambi zako. Kama usipokesha, nitakuja kama mwizi, wala hautajua saa nitakapokuja kwako. Lakini ungali na watu wachache kule Sardi wasiochafua nguo zao. Wale ndiyo watakaotembea pamoja nami wakivaa nguo nyeupe, kwa sababu wanastahili. Yule atakayeshinda atavalishwa nguo nyeupe, nami sitafuta jina lake kati ya majina yanayoandikwa katika kitabu cha uzima. Nami nitamutetea mbele ya Baba yangu na mbele ya wamalaika zake.
Mwenye kuwa na masikio asikie vizuri vile Roho anavyoambia makanisa.
Umwandikie malaika wa kanisa la Filadelfia hivi: Ujumbe huu unatoka kwa yule anayekuwa mtakatifu na mwenye ukweli, anayekuwa na ufunguo wa mfalme Daudi, anayefungua mulango wala hakuna anayeweza kuufunga, anayefunga wala hakuna anayeweza kuufungua.
Ninajua matendo yako. Ninajua kwamba wewe hauna uwezo mwingi, lakini umeshika neno langu, nawe haukukana jina langu. Basi nimefungua mulango wazi mbele yako, wala hakuna anayeweza kuufunga. Angalia, nitakupa watu wa kikundi chenye kuabudu shetani, ndio wale wasema uongo wanaojidai kwamba wao ni Wayuda, lakini ni wadanganyifu. Hakika nitawalazimisha kupiga magoti mbele yako, nao watajua ya kuwa mimi ninakupenda. Kufuatana na vile ulivyojichunga katika uvumilivu, sawa nilivyokuagiza, mimi vile vile nitakuchunga na hasara wakati itakapokuja katika dunia yote kwa kuwajaribu wakaaji wake. Ninakuja upesi. Shika sana kile unachokuwa nacho, kusudi mtu yeyote asinyang'anye taji yako ya ushindi. Yule atakayeshinda nitamufanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, naye hatatoka tena mule. Na zaidi ya ile, nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la muji wa Mungu wangu, ndiye Yerusalemu mpya utakaoshuka toka mbinguni kwa Mungu wangu. Nitaandika vile vile juu yake jina langu jipya.
Mwenye kuwa na masikio asikie vizuri vile Roho anavyoyaambia makanisa.
Umwandikie malaika wa kanisa la Laodikia hivi: Ujumbe huu unatoka kwa yule anayeitwa Amina, mshuhuda mwaminifu, mwenye ukweli na msingi wa viumbe vyote vya Mungu.
Ninajua matendo yako. Wewe si baridi wala si moto. Afadhali ungekuwa baridi tu au moto tu. Lakini sasa kwa sababu wewe ni mwenye uvuguvugu, ni kusema hauko baridi wala moto, nitakutapika kutoka katika kinywa changu. Wewe unajidai kwamba uko tajiri mwenye mali mengi, wala haukosewi kitu. Lakini haujui kwamba wewe ni mkosefu, mwenye taabu, masikini, kipofu na mwenye kuwa uchi. Kwa hiyo ninakushauria kununua kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, kusudi upate kuwa tajiri. Vile vile ununue nguo nyeupe upate kuvaa na kufunika uchi wako unaokuletea haya. Tena ununue dawa ya kutia ndani ya macho yako kusudi upate kuona. Mimi ninawaonya na kuwaadhibu wote ninaowapenda. Basi ufanye nguvu, ugeuke toka katika zambi. Sikiliza, ninasimama kwenye mulango na ninapiga hodi. Kama mtu akisikia sauti yangu na kunifungulia, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye atakula pamoja nami. Yule atakayeshinda nitamwikalisha karibu nami kwenye kiti changu cha kifalme, Kama vile mimi nilivyoshinda na kuikaa karibu na Baba yangu kwenye kiti chake cha kifalme.
Mwenye kuwa na masikio asikie vizuri vile Roho anavyoambia makanisa.